Asante sana. Tunaona watu wana furaha sana. Wakala wa Majengo Tanzania TBA, hebu tuambie siri ya furaha hizi pengine ni nini? Tunaona mna shauku kubwa sana bwana.
Siri ya furaha hizi ni ushindi ambao tumeupata katika maonyesho haya ya Sabasaba ya 47 ambapo sisi tumeweza kuwa washindi wa pili kwenye kategori ya wizara, taasisi za serikali pamoja na local government kwa maana ya serikali za mitaa. Unaweza kuona kwamba ni taasisi nyingi sana ambazo zimeweza kushiriki katika kategori hii, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kushika nafasi ya pili.
Okay.
Kwa hiyo hii ndio furaha ambayo unaona wana TBA
Kwa hiyo ni tuzo ambayo inajikita kwenye nini, labda kwa faida ya watazamaji ambao wanatizama kwa sasa na kusikiliza?
Ni tuzo ambayo inajikita hasa kwa huduma ambazo hizi taasisi zote ambazo nimekutajia hapa kutoka katika makundi hayo zinazitoa kwa jamii. Na kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba wananchi wamekuwa wakitembelea katika mabanda hayo kuona kazi na huduma ambazo taasisi za serikali zinatoa. Kwa hiyo katika kazi hizo na minsi mbalimbali ambazo zimetumika kuonyesha namna gani hizo kazi tunazitekeleza kama taasisi za serikali, ndipo hapo sasa sisi TBA tumeweza kuwa washindi wa pili. Sababu huko nyuma pia tumeweza kuwa washindi wa kwanza katika kategoria ambazo
Kwa hiyo si kwa mara ya kwanza mnashinda hizi tuzo.
Ya, si kwa mara ya kwanza tunashinda hizi tuzo. Ndio.
Na msimu ujao sasa wategemee nini kutoka kwenu?
Msimu ujao wajitegemee mambo mazuri zaidi, na niseme tu kwamba kesho tuna kikao kizito cha kufanya tathmini hapa ya nini tumekifanya katika maonyesho haya, wapi tulifanya vizuri na wapi tunahitaji kufanya maboresho ili tuweze kujipanga vizuri zaidi, tuwe na mikakati mizuri zaidi kwa ajili ya kupata ushindi mkubwa zaidi kwa mwaka unaokuja.
Asante sana. Nipo na mwanamama atajitambulisha kwa majina yake alafu pia ataeleza furaha yao zaidi mara baada ya kupokea tuzo hii. Habari za kwako?
Salama, naitwa Suzy Mboya, ni architect kutoka Wakala Majengo. Furaha hii ni kwamba kutokana na tuzo ambazo tumepata na ni kutokana na huduma ambayo tumekuwa tukiitoa na elimu ambayo tumekuwa tukiwapa wananchi kuhusiana na masuala yote ya ujenzi na vitu vipi vya kuzingatia kwenye masuala ya ujenzi. Kwa hiyo jinsi tulivyokuwa tukiwapokea, tulivyokuwa tukiwahudumia, tukiwaelimisha pia kupitia modo ambazo tuko nazo hapa Sabasaba hii na kujua kazi gani ambazo sisi wakala tunafanya kwa niaba ya serikali, ambazo ujenzi wote wa maofisi ya serikali na majengo na shughuli zingine zote za ujenzi na ushauri.
Okay. Mheshimiwa, hapa kila msimu mmekuwa mkizipokea tuzo hizi mara kadhaa, pengine siri yenu ya kupokea tuzo hizi ni nini? Na tukianza na majina yako.
Kwa majina anaitwa Gwamaka Mwangasa. Mimi ni afisa masoko kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Naweza nikasema siri kubwa iliyotufanya sisi tuwe mshindi wa pili leo hii ni kujituma, lakini pia kutoa elimu kwa watazamaji, kwa watembeleaji wetu wanaokuja kutembelea kwenye banda. Tumekuwa tukiwapitisha maeneo mbalimbali, tukiwaonesha namna ambavyo Wakala wa Majengo wanafanya kazi zake. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu. Ndio.
Katika msimu ujao wa Sabasaba kama hivi ambapo itakuwa ikirejea tena kwa mara nyingine, pengine mnawaambia nini sasa tutegemee mambo kama haya ambayo mmeyafanya?
Mimi nafikiri tu kwa uhakika zaidi ni kwamba hii tulichokifanya mwaka huu tutakifanya mwakani kwa ubora zaidi. Kwa hivyo tunajipanga kwa ajili ya mwakani, hatujalizika na hii.
Kwa mnataka ushindi wa kwanza ama inakuwaje?
Tutaendelea kufanya juhudi zaidi Ikiwezekana.
Ikiwezekana.
Naam.
Asante sana brother, habari za kwako? Tutajitambulisha kwa majina yako, lakini pia tutazungumzia ubora wa tuzo ambayo mmeipata, pengine mmestahili na kuna vitu gani ambavyo mmezidi taasisi nyingine.
Kwa jina naitwa Thomas Isiaga, ni mkadiriaji majenzi kutoka Wakala wa Majengo nchini. Ubora huu tuliopata kwenye tuzo hii umetokana na bidhaa ambazo tumekuwa tukizionyesha katika banda hili, lakini pamoja na hizi bidhaa ni pamoja na maandalizi tuliyokuwa tumeyafanya tokea hapo awali, lakini washiriki ambao tuliokuwepo hapa ndani wote tulikuwa tumejiandaa kwa maana ya kwamba tulikuwa tunajua lengo letu lilikuwa ni lipi, lakini ukiweza kuangalia pia hata ushindi huu umekuja ni kwa sababu ya maandalizi mazuri pamoja na washiriki wote waliokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na kuweza kutoa huduma kwa wananchi, na hicho ndicho kilichokuwa kigezo kikubwa, na pengine wale waliokuwa wanatoa zawadi amini tuzo ndio wamefikiria hilo.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka kuna mwanadada mwingine atajitambulisha kwa majina yake na kueleza zaidi kile ambacho amekifanya na mpaka ameweza kupokea tuzo. Habari za kwako dada?
Asante sana. Kwa jina naitwa Happiness Mfangavo. Mimi ni afisa masoko wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Siri yetu kubwa ni kwanza ukarimu wa huduma tunaotoa kwa jamii na watu wanaotembelea banda letu wanaondoka wakiwa wamefurahi kutokana na huduma tunazozitoa. Pia miundo ambayo tumekuja nayo tunaita modo zinawashawishi wanajifunza vizuri, ndio maana siri yetu kubwa ya ushindi.
Kwa majina anaitwa Jenny Mnunguli, ni mhasibu Wakala wa Majengo.
Wewe ni mhasibu?
Ndio.
Ndio watu wazito, ndio. Karibu sana.
Asante.
Furaha yetu ni ushindi tulioupata, japo tulitegemea tutakuwa wa kwanza, lakini hata ushindi wa pili tunafurahia.
Okay.
Na pia nimeweza kama mhasibu tumewawezesha maexhibita wa hapa wakafanya kazi yao vizuri, wakawakarimu, wakawaelewesha wananchi, pamoja na majaji waliopita waliridhika, ndio maana ushindi tumeweza kupata.
Kwa hiyo fedha ya kutosha ipo hapa.
Ya, ipo kabisa.
kila kitu BA
Kabisa.